Naitwa Nyamizi Sospeter, mkazi wa Mabatini, Mwanza. Nimemaliza darasa la saba, baba hayupo nyumbani, tupo tunaishi na mama. Miaka hiyo mama alikuwaga anauza mafuta ya taa haya ya kupima vibaba. Akitoka nilivyomaliza la saba mama akanihangaikia mpaka nikamaliza la saba. Nilivyomaliza la saba mama akawa analima kule jeshini Nyanshana mpaka mwaka 1992. Sasa nyumbani shida zikaendelea kuwa nyingi, nikaona nitoroke, nikaenda mitaani. Nilivyoenda mitaani nikafikia Kuleana. Nimekaa pale Kuleana 92, 93, 94. Nikaa nimetoroka kwenye lile jengo, nikaingia mtaani. Nimeingia mtaani nikapata marafiki wanavuta bangi. Nikaanza kuvuta bangi mwaka 1994. Nimevuta bangi 94, 95, 96 mpaka 97. 98 nikapata rafiki. Tukadandia treni tukaenda Dar. Tulivyoenda Dar tukafikia mtaa mmoja unaitwa Mtongani kwa Aziziali Temeke. Kumbe mwenzangu ameanza kuvuta madawa ya kulevya, mimi nilikuwa sijui. Tukafikia kwa huyo kaka. Huyo kaka alikuwa anauza bangi, anauza na madawa ya kulevya. Kwa hiyo kaka alivyoniona mimi akawa amenipenda. Alivyokuwa amenipenda akananiambia, "Jivuta na hii ni nzuri." Namuuliza, "Mbona hii ni nyeupe sana? Wewe huoni mwenzio analewa hivyo, vuta na wewe utakuwa unapata ujasiri." Nikaa navuta, nimevuta kama miezi 6. Alivyoona unga umeshaniingia, yule kaka alinifukuza pale. Alivyonifukuza ikabidi nikawa nimepata tena bwana mwingine, na yeye ni mteja na kama Mwananyamala. Nimekaa na yule kaka Mwananyamala akawa ananipeleka kwenye madangulo. Najiuza, yeye ananiga, tunapata hela ya kuvuta madawa. 2006 nikatoka Dar es Salaam nikaja Mwanza. Kuja nyumbani, nikafika nyumbani nikamkuta baba alishatoka jela. Alafu baba kaishapata taarifa za kuwa mimi ni mteja. Kwa hiyo niliogopa kwenda nyumbani, ikabidi nifikie tu kwenye nyumba za watu wanaouza madawa kulevya. Hapo nimeshakuwa mteja sugu, sivuti sasa, najichoma sirinji. Nikaogopa kwenda nyumbani, nikawa naenda kujiuza, napata hela ya kuvuta, naibia wanaume, napata hela ya kuvuta. Baada ya hapo nikakaa nikakaa nikakaa, mzazi ni mzazi, baba akaja kunitafuta kwenye madago ya madawa ya kulevya. Alivyonipata akaniita, akaniambia, "Mwanangu, nimekuja tu kukusalimia, haina haja hata nikurudishe nyumbani, wewe endelea tu na mambo yako." Kwa kweli niliumia mno, na hamu ya kurudi nyumbani, nyumbani nashindwa. Hata kama nikienda nyumbani, hali ya nyumbani ilikuwa duni, sina hata cha kuiba pale nyumbani. Kwa hiyo nikienda nyumbani naishia kwa majirani, nawaibia ndala, bata, nikiona kuku imezubaa naiba, naweka kwenye mfuko, nakimbiza kwenye madawa ya kulevya. Baada ya hapo unga ukawa umenitesa hivyo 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 hivyo. Kumbe nikaa ni katika madago yangu huko ya kujiuza, naweza nikapata mteja hataki, tunakubaliana anataka mpira. Tukifika huko ananigeuka, hataki mpira. Na mimi na arosto, nifanyeje? Inabidi tu nichukue hela nifanye naye tendo la ndoa. Nikimaliza kufanya tendo la ndoa, nikipata hela naenda kuvuta. Kumbe nimeshapata maambukizi, sijijui kama na maambukizi. Nikawa naumwa mpaka nikivuta unga ndio nakaa sawa. Nikisipovuta naumwa, naharisha na kutapika. Kumbe na maambukizi na CD4 zimeshashuka. Matokeo ya hapo ndio rafiki yangu akaja kuniambia, "Nyamizi, kuna tiba imekuja Sekou Toure, ila wameanza jana, wewe unaonaje twende kwenye tiba?" Nikamwambia kwa kweli twende. Ndio tukaenda na rafiki yangu mpaka Sekou Toure. Tiba ilivyokuja Sekou Toure ndio nikaenda na rafiki yangu. Saizi rafiki yangu yeye ni marehemu. Tulikunywa methadone siku ya kwanza, siku ya pili akawa amejioverdose, akawa amefariki. Kabaki mimi mati 13. Yeye alikuwa mati 12, mimi 13, ila alionipeleka. Basi siku hiyo tulivyopata tiba, mimi niliuliza swali, kweli hii tiba itatusaidia? Wakasema hii tiba itawasaidia, yani msiwe na wasiwasi. Nikauliza kweli leo hii hatuwezi kwenda kutafuta unga? Wakasema hamwezi kwenda kutafuta unga. Kwenda nyumbani naogopa, kwa sababu nikienda nyumbani baba atajua tu huyu kaja kuiba, baba atanifukuza. Nikarudi kule kule kwenye madago ya unga, sikuvuta unga kwa sababu walituambia ukivuta unakufa.
Inatakiwa upate mesadoni, upate na hii dawa vidonge. Kila siku utakuwa unapata kidonge kimoja, kama ni asubuhi au usiku. Ila saizi namshukuru Mungu, naendelea vizuri na afya njema. Nawashukuru madaktari yote, naishukuru mamlaka ya kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya, kitengo cha DCEA. Hii DCS naishukuru kwa sababu imepambana na sisi kwa maradhi yote, ARV, ukiwa na homa ya ini, mesadoni wanatupambania, wakiwa na chochote wanatusaidia. Na ninaishukuru serikali ya Tanzania kwa kutuokoa, kwa sababu ni wengi waliokufa. Nilikuwa naiomba serikali ya Tanzania, wapo waathirika wa madawa ya kulevya wanatoka sehemu mbalimbali, hawana sehemu za kulala. Tulikuwa tunaiomba serikali ya Tanzania ingetuangalia sisi waathirika wa madawa ya kulevya, angalau wakatusaidia tukapata kazi ili tujisaidie tukizi haja zetu, kwa sababu 100% wengi hatuna wazazi, wazazi walikufa na presha. 100% wengi hatuna wazazi. Kama mimi sina wazazi, na mama tu, mama mwenyewe hana kazi yoyote, mama yuko mtaani anaombaomba. Hata mimi sijisikii vizuri kwenda kukaa kula kwa mama. Nilikuwa naomba serikali ingetusaidia angalau akatupatia hata kazi ili tuwasaidie wazazi wetu wasukume hata hizi siku zao mbili tatu. Sina hata mtoto, ni kwa sababu ya madawa ya kulevya. Nilikuwa naiomba serikali ingeshikamana ikadhibiti madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya bado yanawaharibu watoto wanaokuja, sio sisi ambao tunajua madawa ya kulevya ni sumu, lakini bado madawa ya kulevya yanaendelea kuuzwa na yanauzwa kama sigara. Sisi tukiona wale wanaouza madawa ya kulevya jinsi walivyokuwa wanatutesa na bado wanaendelea kuuza madawa ya kulevya, tunaona jamii bado inazidi kuteketea, kwa sababu waraibu wapo watu wanaotuamini, wengine bado hawajatuamini, hasa tunapo kwenye nyumba ambazo tunazoenda kupanga, kwa sababu daktari anaweza kajitolea hela, usilale nje, naenda kukulipia kodi. Utakaa pale mwezi mmoja, mwezi wa pili mwenye nyumba anaanza kusema unaiba, wakati hata hauibi. Ukiamka asubuhi unaenda kushinda kwenye dawa, ukitoka kwenye dawa unarudi pale, kama kupika unapika. Kwa hiyo hawa wenye manyumba wanaotupangisha sisi waathirika wa madawa kulevya wanatunyanyapaa. Akikuona umepambana umenunua vitu, anaanza kukufanyia visa ili vile vitu avichukue kwa kutumikia, kwa kutegemea lile jina kwa kwamba huyu si alikuwa mraibu, huyu ni mwizi. Kwa hiyo kama huna risiti, mama mwenye nyumba unaweza ukashtukia kakudhulumu vitu vyako vyote vya ndani. Naiomba serikali ingekuwa inatufuatilia hata sehemu tunazokaa ili tuishi kwa amani, ili wananchi wengine wajue kweli hawa wamebadilika, lakini bado hawatuamini.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.